Lakini nafikiri kauli yako itakuwa imesikika. Tukipata maoni yake Alulu kwa upande wa viongozi wa serikali kuweza kutoa hisia zao. Kumbuka awali tulikuwa tunaona viongozi wa serikali wakisema kwamba waandamanaji waendelee na upinzani ufanye kazi yake, lakini tumeona leo naibu rais akisema kwamba upinzani usitishwe. Tumepoteza zaidi ya bilioni 2 kama sijakosea ya vile vile fedha, na tukiangalia pia biashara nyingi hazikuwa zimefunguliwa. Labda hatua hii inadhihirisha nini ikiwa tumekuja kuweza kukataa maandamano haya kama yameshaanza?
Well, hii inakudhihirishia kwamba mwanzo kabisa uchungu, unajua uchungu wa kiboko ni wakati ile nyaunyo imefika kwa mwili wako ndio unasikia. Mtu akikwambia wewe nitakuchapa, unasikia mara mingi mtu anasema nichape tuone. So baada ya kiongozi wa upinzani kusema mara kadhaa kwamba anaenda maandamano, naibu wa rais mara kadhaa tumesikia akisema kuja, hatukuogopi, wewe fanya. Lakini sasa ukisikia hiyo tone inabadilisha, kwa sababu kama kwa kweli imeangaliwa tumepoteza karibu bilioni 2 siku moja. Inamaanisha kwamba mwisho wa siku ya maendeleo yakiendelea, maandamano yakiendelea, tutakuwa tumejipata kwenye hali tata kama taifa. Kuna jambo mwenzangu amesema kuhusiana na majirani wetu. Nataka kutumia tu mfano wa Uganda. Uganda ni taifa ambalo hatuwezi tukatamani kama nchi kukua kama hiyo nchi. Maanake jinsi ambavyo ile serikali inakabiliana na upinzani na jinsi ambavyo inakabiliana na hali kama hizi ni tofauti sana tukilinganisha na sisi. Maanake hata kidemokrasia katika hii eneo nzima ya Eastern Region nadhani tuko mbele zaidi. So iwapo kweli kuna mtu atajipata kwenye makosa, then huyo mtu akabiliane na hiyo hali kama kibinafsi. Lakini kwa hii msimu ama kwa hii njia ambayo kiongozi wa upinzani anaenda sasa hivi, misimamo mikali haitatusaidia kama taifa. Nchi haitaenda popote iwapo serikali itasema upinzani kujeni, we are ready for you, tutawakanyaga, tutawa squeeze. Mwisho wa siku ile kuwa squeeze itafanya nchi iharibike na iangamie kabisa. So kuna umuhimu wa taifa letu la Kenya kuheshimu kwamba hii katiba kama jinsi Maina amesema, tunayo katiba ambayo tulipitisha. Hii katiba inalinda serikali, inalinda upinzani pia. Hii katiba inalinda mwananchi wa kawaida, inalinda wanasiasa pia. Kwa hivyo ni vizuri sasa wanasiasa wajifunze kuelewa kwamba wakati tunajipata kwenye hali kama hii, kwa mfano umezungumzia ile picha ambayo tulikuwa tumeona ya Kisumu. Mali ambayo imeharibika pale sio mali ya serikali, utakuta ni mali ya mtu binafsi.
Binafsi.
Chama cha UDA hakijajenga ofisi Kisumu, kimekomboa tu nyumba ya mtu ambaye sasa ile nyumba imeharibika, mali ya dhamana imeharibika, hasara imebaki kule Kisumu sababu mwenyewe nyumba ni mtu wa Kisumu.
Ya mtu.
Manake tunapoyafanya madhara yake yanatukula sisi wote.
Sisi wenyewe.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa viongozi kuketi na kuongea.
Naam.
Sikanushi Maina kwamba Raila Odinga akijipata kwa makosa alipe gharama yake, lakini sasa hivi sio Raila Odinga, sasa hivi ni upinzani kwa jumla, na zaidi ya Wakenya milioni 6 ambaye hawakupigia serikali iliyoko kura, wote wako na hizo emotions, wana feel kwamba kuna kitu ambacho hatujafanyiwa, kuna haki ambayo hatujapewa. Kwa hivyo hiyo haki ili watu wote waweze kupata, tunaweza kupata suluhu tu wakati ambapo tunarudisha fujo, kiburi, kila kitu ambacho ile kujipiga kifua yote irudi chini. Na tukubali kwamba wakati mwingine kunyenyekea sio ujinga. Kunyenyekea, ule ambaye umenyenyekea mbele yake anaweza kuona kana kama umepoteza network, lakini inasaidia kuokoa mambo mengi zaidi. Rafiki yangu ananiambia heri ukue coward, sijui coward nini kwa Kiswahili.
Naam.
Heri ukue coward, uishi miaka mingi kuliko kujifanya jasiri uishi siku mbili na ufe, uache watu wengine wakiteseka.
Mjinga.
Kwa hivyo ni vizuri kunyenyekea wakati mwingine, ni vizuri serikali kutambua kwamba ndiyo, licha ya kuwa kwamba sisi ndio tuko kwa serikali, lakini pia hawa watu wanaofanya maandamano ni Wakenya na wanahitaji kulindwa, wanahitaji haki zao.
Naam.
Unga wamesema ni unga revolution. Hii unga kila mtu anakula, aliyo kwa serikali na aliyo upinzani, wote wanakula. So kuwe na mazungumzo, tupate mwafaka ili taifa lisonge mbele.
Naam, asante.
Bure tutaingia kwa ule mtego nilisema, mwisho serikali hakuna kazi itafanya. 2027 itafika, upinzani watatumia hii, watasema majamaa tuwapatia kazi hawakufanya, sasa mwapeleke nyumbani.
Naam, asante Alulu. Labda nipate maoni ya Nurdin ambaye atakuwa pia anatusaidia kuelewa zaidi.